Hapa ninaongea kutoka mji wetu wa Kayanga, makao makuu ya wilaya yetu ya Karagwe, nikiwa na furaha kubwa ya kuwakaribisha Wanakaragwe, Wanakyerwa, kwa sababu ziara hii ya mgombea wetu wa urais kituo ni hapa Karagwe kwa maana Kayanga, lakini tunashirikiana na ndugu zetu wa Kyerwa kuandaa mkutano wa mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza ni shukuru wote ambao tunashirikiana katika kuandaa mkutano ambao kesho Oktoba 15 asubuhi tutampokea rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ndiye mgombea wetu wa urais wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimeona nitumie nafasi hii niwaombe Wanakaragwe wenzangu, Wanakyerwa, Wanakagera wote wajumuike pamoja na sisi hapa viwanja vya Kayanga kumkaribisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Anakuja kuongea na sisi Wanakagera, hususan wilaya jirani hapa Karagwe, Kyerwa na ndugu zetu upande wa Ngara pia tunawategemea wataungana na sisi ili kumsikiliza mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kama ambavyo mnafahamu, ziara ya mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni ya mkoa mzima wa Kagera, lakini kwa sisi tulioko hapa Karagwe, Kyerwa na pia Ngara tutampokelea hapa. Kwa hiyo nipende sana kuwaomba Wanakaragwe wenzangu hata kule Kyerwa na wote wenye nia ya kumsikiliza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kesho Oktoba 15 hapa Kayanga. Nipende kuomba kila Mwanakaragwe, kila Mwanakyerwa na wengine wote ambao watapenda kujumuika na sisi katika mkoa wetu wa Kagera, basi nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana, muungane nasi katika kumkaribisha rais wetu, tumuonyeshe upendo wetu, tumuonyeshe shukrani zetu, kwani Dr. Samia Suluhu Hassan ametufanyia makubwa sana hapa Karagwe. Kwa hiyo Oktoba 15 ni siku ya kihistoria katika wilaya yetu ya Karagwe. Nisingependa kuona kuna mwanakaragwe amebaki ameshindwa kuja kufika kuonyesha mahaba yake kwa rais wetu, kwani ni rais ambaye tuna matumaini naye, ametufanyia makubwa, tunamuhitaji na tunatamba naye katika miaka 5 tena. Yapo mambo mengi ambayo tutafanya, na mimi kijana wenu ni waahidi, sisi jukumu letu ni kumwonyesha upendo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni rais mchapakazi, ni rais mbunifu. Sasa ubunifu wake na uchapakazi wake ni vizuri anapokuja Karagwe akaondoka Karagwe akiwa anatukumbuka vizuri kwamba tulimpokea kwa wingi, tukamwonyesha upendo wetu, tukamwonyesha ushirikiano wetu, ili mimi kijana wenu nitakapokuwa namwendea kuhusu mambo ya Karagwe, basi Karagwe hawa naikumbuka vizuri. Na